A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma kulli waliyika al-hujjat bin al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi sa'atin wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qa'idan wa nasira wa dalila wa aina hatta tuskinahu ardhaka tawa wa tumatti'ahu fiha tawila birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma ajil liwaliyika alfaraj salawatullahi wassalamu alayhi. Ndugu zangu Waislamu, uhayikum bitahiyatul islamul mubaraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na salawatu na rehema ziende kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam na kizazi chake. Tupo ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, mwezi ambao umeambatana na matukio mbalimbali. Miongoni mwa matukio hayo ni mazazi matukufu ya imamu wa kwanza. Hongera kwa Waislamu wote, hususan kwa wafuasi wa Ahlulbayt, na hongera kwa kiongozi wa zama hizi ambaye ni Al-Imamu Al-Hujja ajalallahu farajahu sharif. Ndugu zangu, imamu wa kwanza naye ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Baba yake ni mlezi wa Mtume Muhammad ambaye ni Abu Talib, na mama yake vile vile ni mlezi wa Mtume Muhammad ambaye ni Fatima binti Asadi. Lakabu yake Amirul Mu'minin ni Amirul Mu'minin na kunia yake ni Abul Hasan. Al-Imam Ali alayhi salam kazaliwa siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa Rajab au mfungo 10 mwaka wa 30 baada ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi. Al-Imam Ali salawatullahi wasalamu alayhi alifariki siku ya Ijumaa tarehe 21 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 40 Hijiria baada ya kupigwa na upanga katika mihrab akiwa kwenye sijida, akipigwa upanga na Abdurrahmani ibn Muljim mwezi 19 na mwezi 21 akaaga dunia. Ndugu zangu, Al-Imamu Ali miongoni mwa fadhila zake, yeye ni wa kwanza kumwamini Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini vile vile miongoni mwa fadhila zake ni kiumbe peke yake Amirul Mu'minin, ni shakhsia yake peke yake amezaliwa ndani ya Kaaba tukufu Maka, yani Kaaba iliyekaufa na mama yake Fatima binti Asadi, akaingia ndani na kujifungua kiumbe chema ambaye ni Ali bin Abi Talib alayhi salam. Lakini vile vile miongoni mwa fadhila zake Amirul Mu'minin alayhi salam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema katika maneno yake, Aliyun ma'al haqq wal haqqu ma'a Ali. Ali yeye yupo pamoja na haki na haki ipo pamoja na Ali bin Abi Talib alayhi salam. Mtume anamaanisha ya kwamba kama mtu yoyote anataka kufuata jambo la haki, anataka kuwa katika mstari uliokuwa sawasawa, basi ashikamane na Ali bin Abi Talib. Lakini miongoni mwa fadhila zake Amirul Mu'minin alayhi salam, yeye hakuwahi kuabudu sanamu. Amemwamini Mtume akiwa na miaka 10, hajawahi kuabudu sanamu. Lakini vile vile Ali bin Abi Talib Ni yeye ambaye ni mrithi wa elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mwenyewe akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akisema, ana madinatul ilmi wa Ali babuha, mimi ni jiji la elimu na Ali ni mlango wake. Faman arada almadinata walhikmata faliyatiha min babiha, basi yeyote ambaye anautaka mji na hekima zake basi apite katika mlango. Katika hii hadithi tunafundishwa ya kwamba kama mtu anataka swala iliyokuwa sahihi, namna ya kutia udhu kwa usahihi, namna ya kuamiliana, kuishi katika mujtamaa, hekima katika mujtamaa, namna ya kutoa khumsi, namna ya kufanya mambo mbalimbali, elimu hizi zote nendeni mkachukua kwenye mlango. Mkipita kwenye mlango mtaingia ndani kulifikia jiji, lakini mkichukua njia ambayo isiyokuwa ya mlango mtaingia au mtagonga katika ukuta na hatimaye hamtofika katika lengo. Lakini vile vile Amirul Mu'minin alayhi salam, miongoni mwa fadhila zake alikuwa ni mlinzi mkubwa, alikuwa ni shujaa mkubwa katika kumlinda Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika tukio la maarufu kipindi makafiri walipotaka kumuua Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akashua wahai na Mwenyezi Mungu kwamba watu wamepanga njama kukuua. Kwa hiyo Mtume akapanga safari ya kuhama kutoka Maka na kuelekea Madina. Katika safari yake hiyo alimpa maagizo Ali bin Abi Talib alayhi salam, kwanza atoe amana za watu ambazo amemkabidhi aziwasilishe kwa wenyewe, lakini vile vile alimwamuru Ali bin Abi Talib alale kwenye kitanda chake. Na Amiru al-Mu'minin Ali bin Abi Talib alilikubali jambo hili na alilipokea na akalala kwenye kitanda cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hali ya kuwa anajua kwamba maadui wanakuja kumshambulia Mtume. Huu ni ushujaa si wa kawaida. Yaani unajua pale kuna kifo, lakini unaenda kulala. Makafiri wakaja na munafikun wakaja, walirusha mawe kwenye nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ali akiwa ndani. Lakini Ali hakutingishika wala hakubabaika, alisimama na aliendelea kulala kwenye kitanda cha Mtume. Si hivyo tu, walikuja na mapanga kushambulia, lakini walipofika karibu na kitanda, waliofunua shuka wakamkuta Ali bin Abi Talib alayhi salam amelala kwenye kitanda cha Mtume. Makafiri wakawa wamebakiwa wamepigwa na butwa na hatimaye wakaondoka katika tukio lile. Hii tunafundishwa namna gani Ali bin Abi Talib alikuwa na ushujaa kiasi gani. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamsifu katika surati al-Baqara akimwambia, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtighaa maridhati llahi wallahu raufu bil ibad. Kuna miongoni mwa watu wanazitoa nafsi zao kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ni mpole kwa waja wake. Kwa aya hii tukufu ilikuwa imeshuka kwa ajili ya tukio hili la Ali bin Abi Talib salawatullahi wasalamu alayhi. Kama tulivyokwisha kutangulia kusema kwamba Ali bin Abi Talib ana elimu nyingi na fadhila zake hatuwezi kuzimaliza. Bwana huyu Ali bin Abi Talib katika miongoni mwa mafunzo yake anasema, iyyaka wal ghadab fa awwaluhu jununu wa akhiruhu nadam. Ndugu zangu, kiongozi huyu, commander of believers, Kiongozi wa waumini, kamanda wa waumini anatuhusia chonde chonde na hasira. Chungeni hasira, kwa sababu hasira mwanzoni mwake unakuwa ni kama chizi na mwishoni mwake unaishia katika majuto. Katika mujtamaa ambao tunaishi, katika jamii ambayo tunaishi, kuna matatizo mengi, kuna watu tofauti tofauti wenye tabia na mitazamo tofauti tofauti, na hatuwezi kuwaepuka hawa watu, lazima tuishi nao. Kwa hiyo Amirul Mu'minin anatuhusia tuchunge hasira. Hasira hupelekea madhara mengi katika jamii, kama vile kufarikiana baina ya watu, watu kupigana, kaingia fitna kubwa, hasira. Watu kupigana wakaumizana, ikaleta madhara makubwa katika jamii. Na akasema tena katika hadithi nyingine, ihdharil ghadaba fa innahu junudu adhimun min junudi iblis, chukueni tahadhari kuhusiana na ghadhabu. Hakika ghadhabu, hakika hasira ni miongoni mwa majeshi makubwa, miongoni mwa majeshi ya Ibilisi. Kwa hiyo Ibilisi anatumia, miongoni mwa njia anazotumia ni hasira, ghadhabu. Kwa sababu unapokuwa na ghadhabu, akili yako inakuwa haifanyi kazi muda ule. Lakini ghadhabu kishaisha, ndio unakuja kukumbuka, kumbe hiki kitu ambacho nilichokifanya hapa sio sahihi. Na hii haimaanishi kwamba watu wasiwe na ghadhabu, la la hasha. Ghadhabu quwwatu shahawia, la quwwatul ghadhabia, nguvu ya hasira Mwenyezi Mungu ameiumba kwa mwanadamu ili imsaidie ajilinde. So hii ghadhabu yako inatakiwa iendane na akili yako, na ghadhabu yako, kuchukia kwako unatakiwa uchukie kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ghadhabu kinyume chake ni upole. Amirul Mu'minin alayhi salam anasema alhilmu hijabu min al-afati, ili kuepukana na matatizo hayo, nguvu ya hasira, namna ya kucontrol nguvu ya hasira. Ali bin Abi Talib anasema hilmu, alhilmu, upole ni mojawapo ya njia ya kuepuka matatizo. Hijab, kinga dhidi ya matatizo. Kwa hiyo kuwa mpole pale ambapo mtu anakuchukiza, vumilia yale ambayo yanakuchukiza ili kuweza kuishi vizuri na watu tofauti tofauti katika jamii. Hayo ndiyo mafunzo ambayo anatupa Amirul Mu'minin alayhi salam. Lakini vile vile ndugu zangu, mazazi haya ya Imamu Ali bin Abi Talib ambaye ni imamu wa kwanza, kumkumbuka Ali bin Abi Talib ni sawasawa na kumkumbuka Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Lakini vile vile haishii hapo tu kumkumbuka Ali bin Abi Talib, kumtawalisha na kumpenda Ali bin Abi Talib, lazima uwapende maimamu wengine wote waliobakia 11, na miongoni mwa maimamu wao ni kiongozi wetu wa zama zetu Al-Imamu Al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif. Kiongozi huyu yupo katika ghaiba kubwa katika kipindi hiki ambacho dunia inapitia mambo magumu, watu wanauawa Palestine, dunia inahangaika, maovu yamekithiri. Sisi kama Waislamu tunatakiwa kuwafundisha watu na kujifunza sisi wenyewe kuhusiana na elimu za Ahlulbayt alayhimus salam ili kumlinda al-Imamu al-Hujja ajalallahu farajahu sharif.
Lakini vile vile ndugu zangu, tusichoke kumkumbuka al-Imamu al-Mahdi ajalallahu farajahu sharif katika kipindi hiki na kumwombea dua adhihiri, ili kuondoa mabalaa haya ambayo yapo, kuondoa dhulma ambayo wanafanyiwa walimwengu, watu wote kwa ujumla. Kwa hiyo ndugu zangu, Amirul Mu'minin alayhi salam ana mambo mengi, ana fadhila nyingi, na kikubwa kujitahidi kutafakahu, kuzama ndani katika elimu ili kuweza kumfahamu Amirul Mu'minin na kuwafahamu viongozi 12 na hususan al-Imamu al-Hujja ajalallahu farajahu sharif, kwa sababu yoyote ambaye atakufa hali ya kuwa amtambui imamu wa zama zake, mtu huyu atakufa kifo cha kijinga. Man mata wala yarifu imama zamanihi mata mitatan jahiliya. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hey, hey.